So, karibuni kwenye mwendelezo wa mafunzo. Leo tuko sehemu ya 10. Kwa hiyo tumefikia asilimia 33.3333 mwisho tatu tatu mpaka mwisho, hazieleweki zitaishia hapa. Asilimia 33 ya series yetu ya mafunzo tumeifikia leo. Tunaweza kusema tumemaliza 10 ya kwanza, kwa hiyo zimebaki 10 nyingine mbili. I hope kuanzia siku ya kwanza umejoin wiki moja au wiki mbili zilizopita mpaka leo kuna vitu vingi sana ambavyo utakuwa umejifunza kuanzia tulivyoanza. So I'm still getting a lot of feedback from you guys kwa kupitia pale comment ambazo ziko YouTube na ambao mnanifuata DM pia ambao pia mna DM Loma kwamba you're getting a lot of information and I appreciate that. So leo tuko somo la 10 ambapo leo tunazungumzia profit, loss and floating profit slash loss. Okay. So hii profit ndio kitu pekee ambacho kitafanya sasa hivi ni Ijumaa, umeacha kile kitu ambacho unaweza kufanya na unahitaji kufanya biashara ili uweze kutengeneza faida. Okay. Kwa tutaangalia hizo faida ni nini, hasara ni nini na floating P&L zinamaanisha nini. So kwa kwanza na profit, profit ni faida unayopata pale market inapoenda upande uliotabiri. Profit ni faida unayopata pale market ikienda upande uliotabiri. Mfano umefanya buy ya Euro USD kwenye 1.1010 ukafunga trade kwenye 1.105000. Okay, kwa kuwa bei imepanda baada ya kununua hapo, kwa kuwa bei imepanda baada ya kununua then umepata faida. Kwa hiyo ndo maana rahisi au a simple way ya kuexplain faida. Na loss ni nini? So loss ni hasara unayopata pale ambapo market inaenda kinyume na utabiri wako, kinyume na utabiri wako. Mfano sasa, umebuy Euro USD tena kwenye 1.1000, bei ikashuka. Baada ya kwenda juu, bei ikashuka mpaka 1.0907. Ukifunga hii trade unakuwa umepata, ukifunga hii trade hapo unakuwa umepata loss. Kwa kwenye kubuy tuna buy when market inaenda juu, kuanzia pale ulipo buy na kule market inavyoendelea kwenda juu ndo faida yako, na kwenye kusell una sell market ikiwa inaenda chini, kuanzia pale ambapo ume sell kisha market ikiendelea kwenda chini, ile ndo faida yako. Alafu ukibuy kuanzia pale ulipo buy market ikaacha kwenda juu ikaanza kwenda chini, ile ndo hasara. Na ukisell market ikaacha kwenda chini ikawa inaenda juu, inavyoenda juu, ile ndo hasara yako. Okay, so tuangalie hizi floating profit and loss. Floating profit or loss. Okay. Floating profit or loss ni faida au hasara ambayo bado haijawa rasmi kwa sababu trade bado ipo wazi au ina run. Bado ipo wazi au ina run. Mfano, okay, umefungua buy Ya trade yote umefungua buy, okay, market ikapanda, unaona faida ya dola 25. Hii bado inakuwa ni floating profit. Itakuwa tu profit lazima, itakuwa profit rasmi. Ukifunga hii trade ndipo profit sasa inakuwa halisi na balance yako inaongezeka kwamba hii trade imeshaifunga. Okay, kwa hiyo profit loss na floating profit and loss. So kwenye hili somo pia tutaangalia terminology nyingine ambazo zinaendana na hicho kitu ambacho tulizungumzia. Mfano, kuna kitu kinaitwa closed profit and loss au realized. Mara nyingi kwenye aina zako itakuwa inaandikwa realized profit loss. So tumesema ile floating ni ile faida au hasara ambayo bado inaendelea kurun, trade yako inaendelea, trade yako bado iko wazi. Kwa hiyo ile faida au hasara ambayo ina run pale ndio inaitwa nini? Inaitwa floating. Lakini realized PL au closed PL, hii ni profit au hasara ambayo tayari imeshafungwa. So kama ni hasara au faida ya trade yako inakuwa tayari ishafanyaje? Ishafungwa. Mfano trade ilikuwa na floating mfano trade ilikuwa na floating profit ya ile dola 25. Okay, then ulivyoiona ukafunga. Sasa ukishaifunga inakuwa realized, imeshatambulika. Realize kutambua, so inakuwa realized profit. Okay, kwa hiyo ni msamiati ambao utakuwa unaiona kwenye hizi. So utajiuliza kwa nini floating profit and loss inabadilika. Okay, tumesema ni market inakuwa inaendelea kumove kila muda. Okay, and kwa sababu market inakuwa inaendelea kumove, kila movement ya bei inavyofanya inaongeza faida kama inaenda sawa na wewe, inaongeza loss kama upo upande ambao it's against you. So kama inaweza kuongeza profit au inaweza kuongeza loss, inaweza kupunguza profit. Hii floating PL pia inaongeza faida, inaongeza loss, inapunguza pia faida na pia inapunguza loss kadri market inavyokuwa inafanyaje, inavyokuwa ina run. Mfano, ukiwa uko sahihi kila muda profit itakuwa inaongezeka. Ukiwa uko wrong profit itakuwa inaongezeka pia, lakini inaweza ikaenda kwenye profit alafu baadaye profit ikaanza kupungua, au ikawa imeenda kwenye faida pia hiyo faida ikawa inapungua. Kwa hiyo hii ndo sababu floating PL inakuwa inabadilika kila saa. So tuangalie formula ya profit. Profit au loss kwenye akaunti yako, profit au loss kwenye akaunti yako ni sawasawa na direction ya market, ambao direction kwanza direction ya trade, vitu ambavyo vinabeba direction ya trade ambazo zinapimwa kwa pips, si ndio? Direction ya trade, movement of pips, alafu kuna lot size, alafu kuna pip value. Okay.
Kwa hiyo sasa tukizungumzia profit au loss, formula yake ni kwamba zimetembea pips ngapi kwenye uelekeo husika, hiyo kwa faida au kwa hasara, thamani ya pip kulingana na hiyo pair ni ngapi, ukijumlisha na lot size, hiyo ndo unapata profit au loss. Kwa zikitembea pips 10 in your profit, against you or on your favor. So zinavyotembea on your favor it's a profit, zikitembea against you it's a loss. Katika hiyo pair kila pip ina value ya ngapi, then umetumia lot size ya ngapi, ndo unakuja unapata, unaweza ukajua profit au loss ambayo itakuwa ina run. Sasa buy position inakuwaje? Tuangalie tutakapo ukiclick buy position tunaitafsiri vipi buy position. Buy position hupatikana, tuanze kwenye buy position, profit inapatikana kwenye buy position. Profit inapatikana. Profit inapatikana price inavyopanda. Okay. Tuchukulie mfano, umeweka entry. Entry ni mahali ambapo ulipoingilia. Entry ni sehemu ya kuingia, si ndio? Entry yako ilikuwa kwenye 1.1000. Okay. Then ukatoka in the market, uka exit in the market kwenye 1.10250 kama hiyo. Movement hapa ya pips shaelekeza jinsi kutoka kwenye 1.100 mpaka kwenye 10.25 zinakuwa zimeongezeka 25 pips, unakuwa mpata. Kwa hiyo hiyo 25 pips ndio nini? Ndio profit. Lakini sasa ikiwa entry ilikuwa 1.100 hivi, exit ukatoka kwenye market na 1.09850. Okay, hiyo movement ambayo itakuwa imefanyika hapa ni movement ambayo ilienda against you kwa 15 pips ambazo tutaziita negative pips. Kwa hii negative 15 pips, hii ndo loss. Na loss mara nyingi kwenye platform huwa zinakuwa na negative au rangi nyekundu, then faida inakuwa na rangi ya blue. Kwa hiyo utakuwa unatafuta blue blue kwenye market. Ukishaona rangi nyekundu ujue upo kwenye danger. Tuangalie kuhusu sell position. Okay? So sell position profit inapatikana price ikiwa inafanyaje? Price ikiwa inashuka. Price ikiwa inashuka ndo unapata profit kwenye sell position. Tuangalie mfano sasa. Mfano entry unaweka kwenye 1.2500 tegemea na pair, then ume exit kwenye 1.2470. Okay, movement hapo ni market ime drop chini kwa 30 pips. Kwa hiyo 30 pips ndio profit. Okay, na ikiwa price itapanda, let's say entry umefanya kwenye 1.2500 like this, then umekuja ku exit sell price ilipofika 1.2550. Okay, kwa hiyo market inakuwa imefanya movement against you for 50 pips. Kwa hizi 50 pips ndo loss ukiwa kwenye nini, ukiwa kwenye selling. Ya, ukiwa kwenye selling. So jana tuliangalia masuala, wakati tunazungumzia masuala ya margin, tulizungumzia masuala ya equity. Sasa equity na floating loss. So, tunaanza kuunganisha unganisha terminology sasa, zinaanza ku complement each other. So mnaona equity jana tulivyoangalia tulisema Is equal to balance plus floating profit and loss. Na jana niliwaambia floating profit au loss tutakuja tutaiangalia leo. Sasa mfano balance ni dola 1,000. Okay, then floating profit ambayo bado haijakuwa realized tunasema upo kwenye dola 200 ambayo ni positive. Okay, equity hapa tumesema ni balance times floating. Kwa hiyo equity sawasawa na balance ambayo ni dola 1,000 plus floating profit hii hapa ni 200, ni 200. Kwa hiyo sasa tutakuwa tuna equity ya dola 1,200, lakini equity ni balance times floating, na hii equity inakuwa inabadilika kati ya kadri floating PL inapokuja kuwa kadri floating profit au loss inavyoongezeka ndivyo na equity inabadilika. Kwa hiyo sasa the only time equity itakuwa sawa na balance ni pale ukiwa una trade inayo run. Okay, pale tu ukiwa una trade inayo run, then pale ndo eneo pekee ambalo profit itakuwa imefanyaje, itakuwa imeonekana. So mfano sasa hivi kuna hii trade hapa, okay, kuna balance ambayo ni 695.97, equity inasoma 714, margin imebaki 6.83, free margin 700.7 ambayo ndio free margin itakuwezesha. Margin level ni asilimia 10,462. The running trade hapa ni Euro New Zealand. Okay? Euro New Zealand ndo running trade ambayo ipo kwenye profit ya 17. So 695 jumlisha 18.61 hapa, hii ndo nini? Ndo sasa unaweza ukaona hapa profit inayosoma kwenye Euro New Zealand ni 17, okay? Lakini kwa nini profit huku juu inasoma 18? It means sasa hii Euro New Zealand ipo na kumi, okay, most of the time huku juu jumla hii inakuwa exact na hii hapa. Ngoja nijaribu ku naona hapa kuna errors ilikuwa imetokea. Yep. Kwa nataka kushangaa hii trade bado haija. So unaona profit hii kwa sababu ile New Zealand ipo kwenye sell kuna 17, okay, kuna hizi ni cent 17 na profit hapa juu inasoma 17, cent 17. Kwa hiyo balance ni senti 695, equity ni senti 713 kwa sababu balance ni equity times a floating. Kwa hiyo hichi ambacho kinaonekana hapa juu, hii ndo floating profit au loss. Ndio maana kwenye picha ya kwanza, okay, ambayo ilikuwa ni saa 2 dakika 19 ilikuwa floating PL ni 18.61, okay, then hiyo ilikuwa ni saa 2 dakika 19. Saa 2 dakika 21 floating PL ni cent 17.09. Kwa hiyo inaenda kupanda na kushuka, na hiyo movement ni kitu ambacho kimefanyika hapa. Ni hii New Zealand ambayo tulikuwa tunaingia hapa kwa siku ya nini, kwa siku ya leo. Okay.
I get it. While I'm trying to share hizo nani mlikuwa muone ya kwa sababu nilikuwa na share only. Kwa hiyo sasa hivi hapa mtakuwa mnaona. So kwenye hii trade ya kwanza, okay, tunaona balance ilikuwa 695, equity 714. So a running profit ndo hii floating PL na so, floating profit au loss inakuwa hapa. Ingekuwa hii trade ipo kwenye loss, floating hapa tungekuwa tuna floating loss, lakini kwa sababu hii trade ipo kwenye profit, hapa tupo kwenye nini? Hapa tupo kwenye running, hapa tupo kwenye running profit. Okay, hii ilikuwa saa 2 dakika 19. Dakika 3 mbele floating profit imetoka kwenye 18.61 imeenda mpaka 17.09. As a result sasa tuna floating PL ya senti 17 na running profit ya 17 ambayo kwa hiyo tungekuwa tuna negative hapa, then hapa ndo ingekuwa ni nini? Kwa hapa unaona balance plus equity, I mean balance times floating PL or loss, ndo hii equity. Margin inaonekana hapa, free margin inaonekana hapa and na margin level inaonekana hapa. So unaweza uka notice wakati hapa tulikuwa kwenye profit ya cent 18, free margin ilikuwa inasoma 707, maana yake ilikuwa kubwa. Hii free margin ndio inayokuruhusu kufungua trade nyingine. Profit ilivyopungua na kufika 17, free margin pia imepungua, imekuwa 706, toka 707 mpaka 706. Then margin level hapa tulikuwa tuna 10,462, hapa imebaki 10,440. Kwa margin level pia inapungua kadri ambavyo profit inaongezeka na profit inafungua kwenye vile vitu ambavyo tulikuwa tumevisoma jana. Ndio nikawa naeleza hiyo trade ni trade ambayo tumeipata leo nafikiri mchana na wale watu ambao tupo nao kwenye mentorship, ambacho ndio hichi kitu ambacho tutafanya pia na nyinyi. Whatever you get a trade, I will just call it. Mfano wiki hii tulikuwa tuna trade hii hapa ya Euro CAD ambayo ili move ikamiss kama pips 5 tu. Ilivyo miss pips 5 ikarudi hapa juu ambapo si ndo tulikuwa tumeweka stop loss yetu 50% ya movement nzima, huwa tunaita break even, na tutakuja kujifunza hayo mambo huko mbele. Then trade ya pili kwa wiki hii ilikuwa ni nini? Ni hii Euro New Zealand ambayo of course market inavyoenda kufunga saa 5 dakika 59 italala, halafu ndo tutapata zile swap na rollover. Kwa hiyo tutakapokuwa tunakutana kwenye session ya Jumatatu tutaangalia itakuwa imefika mpaka wapi. Lakini kuna zile market highlight ambazo huwa nazishare kila siku pale YouTube, kila siku asubuhi kujua ni kitu gani ambacho kinafanyika. Kwa hiyo tutakapokuwa tumeanza na zile dola 30 30 ambazo mtakuwa mmedeposit, tutaona namna ambavyo tutafanyaje, tutaenda. Okay? Kwa hiyo yeah, nafikiri hapo kwenye masuala ya profit loss na floating PL, hii lesson pia imeisha. So mtanisamehe sana, sipo ofisini leo, kwa hiyo I know network it always try to be funny, lakini I hope vile vitu vya msingi vyote ambavyo tulikuwa tuvifahamu tayari nishaviongelea. Kwa hiyo tumeongelea masuala ya profit and loss, tumeongelea closed PL or realized PL, tumeongelea floating PL, buy position unaijuaje na sell position unaijuaje, profit inapatikanaje na formula ya profit, equity ya floating. Kwa hiyo hii ilikuwa ni sehemu ya 10. Okay? Kila siku tunavizungumzia vi concept ambavyo vina complement each other. Kwa hiyo kwa wale watu ambao maybe wamejoin leo au wamejoin jana, tuna lessons za kuanzia mwanzoni, zipo hapo juu ya channel, au kama utashindwa kuzifollow hapo juu ya channel, ukienda YouTube unapata ile series nzima. Okay? Kwa hiyo sasa tujiandae sasa na somo ambalo tutajifunza kesho ambalo itakuwa ni somo la 11. Alafu baada ya hilo somo la 11 sasa baada ya hilo somo la 11 tutapeana assignment hapo ya weekend and then kesho tutakuja kujifunza market session. Kwa nini market ya forex ina run 24 hours kuanzia ile Jumapili saa 6 usiku mpaka leo Ijumaa saa 5 dakika 59. Hizi siku zote hapa katikati market haifungwi, inakuwa ina run tu 24 hours. Kesho kwenye session ya kesho ndo tutakuja kuelewa ni nini, ni kwa nini. Niwatakia usiku mwema, weekend njema and alamsik.